Knock knock on the door, who's that? It's me, Kasi Black on the floor, and I do this and all the way you know. I'm a soldier and I'm ready on the wall. Army jacket, swagger army jacket, everywhere I go. What's up, yo? And I blow kush on the air with that 5-0 and I tell rappers, they can't stop me, 'cause I'm here for one purpose of doing well and no fracas. This is Kasi Black, and I'm doing like my shifter kwenye system ya majambazi. Don't hate the player, hate the game, 'cause I'm already fair before I came. You know the story, I go by the name Kasi Black, your son, all the way from Asante Music. Imeshakuwa ngori, ni muda wetu, tuliza boli. You know me, you know us, together as we and really recognize forever. Oh, Jesus, mother. Stories about us and my baby me over here.
Mama.
She looks so nice and then very, yeah.
Mama. Lego.
Twenzetu.
Predator machine mwana Dar es Salaam when not by nature na sio Boko Haram as Asante Music with them boys. Yeah. Here I come, Lex Predator mwana Dar es Salaam mwene not by nature na sio Boko Haram na pande zote na nesa nesa na wanangu wa Jozi jasho na damu. Lego.
It's your boy Kasi Black, your son, all the way from Asante Music. Today tuko hapa, au sio? KazikaziTV, Kazi Kazi Channel. Yeah, you know the story. Imeshakuwa ngori, ni muda wetu watulize boli. Ala, Lego.
Mama. Yeah, it's your boy Rex P Predator mwana Dar es Salaam. Yeah. You know the story. Mama Lego. Yeah, is my slogan. You know the story. As Asante Music with them boys, yo. Lego. Yeah, here we are around in Mabonenge, Jozi. Yeah, we run Jozi, we run Jozi as Asante Music. Mama. Ngori ngori ishakuwa ngori. Lego.
Chupa limegharimu, si unajua bwana, tupo ndani ya Jozi, South Africa, as Asante Music, wasanii wenyewe ambao tuko ndani ya Jozi Town. Chupa limegharimu hela nyingi sana, unajua, hela nyingi sana yani. Yani kwa kwenye kutaja hapo unajua amount unajua ni nyingi sana. Wao wajue kwamba yani chupa limerekodiwa, shutiwa kwa hela nyingi sana yani, unajua. Yeah, hatukae kinyonge, so nani wala nini, so kinyonge yani.
Yani kwa haraka haraka sababu kwa haraka haraka kidogo sababu nimeona pale kuna ligari kubwa sana, ile gari kama nyumba lile yani. Umerekodi kiasi gani ile wauni?
Lile pale ile, si unajua kwenda kushuti pale lazima utoe kiasi, lakini bwana kiasi tulichotoa yani ni kiasi kikubwa sana yani kwamba kwa ukiconvert kwa hela zetu za Kitanzania yani ni kiasi kikubwa sana yani kama mfano ni shingapi vile?
Da, bwana as Asante Music pale kusema kweli walitucharge hela nyingi sana. Ilikuwa kama 11 something K, so yeah, something.
11K yani ya kirandi au sio?
Yeah, ya Kelandi, ya kitu kama hicho ya.
Ambayo ukipiga kibongo kama karibu milioni 2 hivi.
Milioni 2 just is a location only.
Na ile dude alijawashwa pale yani.
Alijawashwa, likiwashwa hatuwezi kusikilizana wala director hawezi kufanya vitu vyake pale.
Au sio?
Eh, da.
Yani bonge moja la gari yani.
Hatari.
Imeshakuwa ngori yani, bonge moja la gari yani la hatari la kwenda yani.
Da, noma sana. Kwa sasa wabongo labda ambao labda wanafanya music kwa hapa Bongo, yani kwa hapa Afrika Kusini, unaweza ukawaambiaje labda kuna ugumu gani ambao umepitia kwenye production yenu?
Ugumu unajua upo, ugumu ambao tumeupitia sisi, unaelewa kabisa kwamba bwana ya ugumu wa studio huku studio ambazo za kuweza kurekodi, kwa mfano kama sisi wageni inakuwa ni changamoto sana, alafu kwa sababu na studio zao wanarekodi per hour, yani kwa masaa. Kwa masaa unaweza ukakuta risali moja unarekodi 1K, yani 1000 shilingi rand 1000 yani.
Studio time hiyo.
Yani studio time yani kwa lisali moja hapo unarekodi kwa 1000. Kwa hiyo ukipiga masaa yako kama matatu ama manne unataka kutoa zako hiti, lazima ujipange urekodi kwa hela ndefu sana na hela. Umeona, uwezi ukakurupuka tu ukasema kwamba ndani ya Jozi ukasema kwamba eti uje kufanya fanya kazi tu ama uje kufanya production ya kiasi kwamba kama cha nyumbani. Hapana, huku kuna hela ndefu mzee.
Au sio? Na
Yani unabidi uchakalike upate kweli, yani uweze kufanya kazi.
okay.
Na kwa mashabiki wenu sasa ambao wanaanza kuwafuatilia au tayari wako pamoja na nyie tangu mko nyumbani, sasa hivi mnafanya game hapa, mnaweza mkawaambia labda mna mipango gani mbele baada ya kuachia kazi hii?
Ndio. Yeah. Mipango ipo mingi kwa sababu hii ni 2026, tulikuwa tumejipangia kwamba 2026 tuje na mabadiliko, na mabadiliko tayari yameshaanza kama mnavyoona hapo, tumeachia video yetu imeshakuwa ngori, au sio? Kwa hiyo tutaendelea zaidi kuachia na tutaendelea zaidi kuwaonyesha kwamba Asante Music this time around we not play with anybody.
Au si?
That's what's up.
Bwana, mimi nataka utupe ladha kidogo bwana, ambayo yani katika ile ngoma najua wewe mwenyewe umechana verse ya kwanza, lakini mimi nataka utupe ladha, yani kipande gani ambacho wewe kinakuvutia sana.
Mama. Yeah, that's what's up. That's what's up.
Mimi nakijua, lakini hebu nithibitishie kwanza.
Ah, mi yeah, unajua ukizungumzia kwanza ngori kwa sababu watu wengi hawajui what does meaning of ngori. Ngori is just a Swahili language, Bantu, ila ili neno kusema kweli linapendwa sana na watu wa Kenya, yeah, kuliko Watanzania. Watanzania wanaweza kusema hatari, ila kwa in deeply Swahili as a Bantu ni ngori kwa watu Kenya za mababu zetu, yeah, ila kwa sababu Kiswahili kinakuwa, yeah, ndio maana watu wanasema hatari, ah, ishakuwa hatari bwana, hivi na hivi, ila they wana supposed to talk about ngori like bwana da ishakuwa ngori, yani imeshakuwa hatari, ndio kwa hivyo.
Noma au so
That's why as we start like bado XP na kwenda mbio
au mwanangu nani, mwanangu Dula Mo Plata anakuambia minoma.
minoma.
Sio ni noma, minoma yani.
Yeah, that's what's up, that's what's up.
Okay. Da, bwana mimi naona kama South Africa game ile inafanyika vizuri kutokana na nyinyi wenyewe mnavyo, yani wenyewe mlivyokaa Kinyamwezi, umeona bwana, alafu mziki mnaujua, sio kwamba labda mmekuja kuingia ingia tu kwenye kimziki hapa, mmekuja kuingia kutoka Bongo.
Yeah. That's what's up.
Mimi nataka nisikie michano, nataka nisikie ma freestyle, nataka nisikie yani ile, nataka nisikie vitu vipi yani nataka nikusikie, si unajua sio kinyonge yani.
Yeah. Sasa kwenye freestyle ziko nyingi blaza, zinaweza zikalopokeka nyingi sana.
Nataka watu wapasuke yani.
Sasa jua kwenye ngori yoyote.
Yaani wewe tia balaa.
Ah, okay. Ngoja niwape ya ngori kwa sababu watu wengi wanaipenda ngori na ndio imeshakuwa kama ilivyokuwepo. Basi ndio hivyo, as a Predator machine. Mama! Bado XP na kwenda mbio kila kona noma, e bwana ndio na wanangu tukichoma au sio? Eric Cantona kwenye kona, over kamenisoma, macho kwenye salio, Lego mama.
Watu wa badi hao.
Yeah, you know the story.
Ya mwanangu
You know the story. Watu wa body today tupo ndani in the building, Asante Music. Yeah, I go by the name Kasi Black, your son, you know the story. Aha. You know me, you know us together as we are really recognize forever. Oh jeez, mother. Stories about us. Yeah. You know the stories, Asante Music.
badi. Bwana hapa maskani kwenu vinapita vitu, vinapita vyuma.
Ah, so unaelewa tena Wanyamwezi tuko ndani ya Mabodeng, Joestown, unaelewa mzee baba, kazi kazi mwenyewe.
Yaani naona Wanyamwezi poa, alafu mko maeneo yani, alafu vinapita vyuma kwa nyuma yani.
That's what's up. Ah, si unaelewa mwanangu, ukiwa ndani ya Jozi town Wanyamwezi ndani ya Asante Music wenyewe ndo sisi, au sio?
Safi sana. Ya nakubali.
Sisi ndo sisi wenyewe ndani ya Jozi Asante Music.
Sawa sawa. Kitu kingine mimi nataka tu nijue Gala msanii ambaye mkongwe, anapiga sana magame, umeona bwana, muda mrefu yuko kwenye game.
Yeah.
Yeye na yeye kama yeye ni kufanya naye collab imechukua muda gani au kumekuwa kuna ugumu gani au ametaka kiasi gani?
Kwa Gala MC Gala kwanza ni ndugu yetu ambaye tuko naye sana muda wote, familia.
Ndio.
Umeona, ukiongelea mbali na nyumbani unaongelea Gala MC ambaye ni familia. Ukiongelea Asante Music unaongelea Kasi Black, Gomeka, Lex P, King Sudi and other people ambao wako ndani ya Asante Music. Kwa hiyo sisi kama pamoja ni familia. Kwa hiyo katika kupatana tumejiandaa, tukaandaana, bwana twenzetu tukafanye jambo fulani linaitwa fulani, ndio kama hivyo mpaka limemalizika na kuja na chupa limeshatoka kabisa hapo. Watu waende pale kwenye YouTube channel waangalie, watu nani wa subscribe, bila kusahau kusubscribe pale YouTube channel, tupo pale ndani. Yani imeshakuwa ngori, ni muda wetu watulize boli.
Au si?
Yeah. Kuhusu blaza da, saluti sana kwake Azegala MC mbali na nyumbani. Saluti sana kwake. Yeah, you know the story mama.
Nakubali.
Nakubali.
Bana, mimi kikubwa nawatakia kila laheri. Umeona bwana, acha tudondoshe interview hii hapa na Najua kuna mambo mengi ambayo bado tutaendelea kuyafanya, tutaendelea kushirikiana, umeona bwana. Na mimi mwenyewe nikiwa part ya familia, yani mimi kokote ambayo watu wanafanya Yani mimi na support, umeona bwana, support kwa asilimia nitakazoziweza mimi, yani au sio bwana?
Kazi Kazi Media.
Ya, kwa hiyo Kubwa mimi nawatakia kila laheri, au sio bwana?
Salute, salute, salute.
Na nategemea, kwa hiyo mashabiki wategemee nini sasa? EP, album, ngoma nyingine, yani kuna utaratibu gani unaendelea?
Ya, kwa mwaka huu kusema kweli, as Asante Music we give each other one, one by one, yani mmoja baada moja. Kwa hiyo nahisi blaza wangu hapa ya Kio Sani Kasi Black ana EP yake, nahisi itashuka mwezi wa 6.
Solo project.
Yeah, and then there's another project like a music video. As Asante Music we call it Mama Project. So people they wanna supposed to be stay tuned kwa ajili ya hii kitu ya.
Sawa sawa. Bana, mimi nashukuru. Labda kama kuna kitu chochote cha mwisho mseme hapo ili
Bwana, sisi wenyewe tunashukuru kama Asante Music kwa kuweza kuja na kufanya interview na wewe bwana Kazi Kazi mwenyewe, au sio?
Yeah.
Yeah, appreciate sana bro.
Salute.
Tuko pamoja sana. Watu wasisahau kwenda pale kwenye YouTube channel yetu na kusubscribe pale na kuangalia chupa jipya imeshakuwa ngori, ni muda wetu tuliza boli. Yeah, you know tunawakera kama jipu la kwapa, mchaka mchaka na si ndo master. Hala.